Ni Jumatano ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2023. Karibu sana ndani ya Sports Gear, karibu sana PMTV. Mimi ni Justa Julius ambao tunakutana hapa hapa kwa ajili ya kuzipull zile gia kali za kimichezo na za moto kabisa, lakini pia tukiangalia ambayo ameandikwa kwenye magazeti ya kimichezo ya hapa hapa nyumbani. Leo nitakuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion, tukija kuangalia ni nini ambacho kinaendelea haswa kwenye hili sakata ambayo linaendelea la masuala ya usajili hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini vile vile Ulaya na kwenyewe tutakuja kuacha kitu kwa wale ambao wanaendelea kule, watu kuhama kwenda huku, huyu kaenda huku, na pia tutakuja kuangazia pia. Lakini kwenye kuzipulizi gia za moto za leo hii nitakuwa na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, mtu mbadi, El Chongo, the one and only, the incredible boy, Wakala.
Yeah.
Nimemaliza.
Wakala.
Nimemaliza.
Hili ndo zito.
Nimemaliza.
Wakala.
Sawa. Juma Shabani pia yuko ndani ya nyumba kama kawaida.
Niambie. Kama kawaida.
Uko fresh. Leo mmebadilishana nafasi.
Niko fresh, Mwenyezi Mungu anasaidia. Tumebadilishana, tumeamua kuswitch.
Imekuwaje kwaje yani?
Sisi mawakala.
Hii kama Nixon Kibabage tu hujui ni beki au mshambuliaji.
Alafu mawakala huwaga wanajadiliana.
Yeah.
Kwa sababu kipindi kile Mino Raiola akikutana na super agent Jorge Mendes, kuna vitu wanajadiliana. Kwa hiyo hapa kuna Mino Raiola na Jorge Mendes, kwa sababu Mino alikuwa kibaba, kilikuwa kimejaa ndugu yangu.
Okay.
Jorge Mendes mtu fulani tu, mtu wa kula modo nini.
Ndio wewe hapo.
Hivi
Jorge Mendes.
Okay.
mmeshawahi kujiuliza kwamba kuna dunia mbili tofauti?
Dunia mbili tofauti?
Yani kuna dunia ambayo tunaishi kama hivi, alafu kuna dunia mtandaoni. Ipi balaa?
Ile balaa ya kule.
Ya mtandaoni ni balaa.
Ya kule balaa.
Huku hakuna maajabu huku. Tunakutana tu hapa tunaongea, sijui umetoka nje umefanya nini? Hii haina maajabu. Ya mtandaoni ndio ya moto hiyo.
Kule sasa.
Sasa kule tupaache pamechafuka.
Kule ni kumechafuka kweli. Kwanza unajua kuna vita inayoendelea sasa hivi ya ni nani ambaye anakuwa content creator mzuri kwenye Kwanza
Nani mwenye kisu kikali?
Kati ya
nani anatengeneza mavideo mazuri kwenye kuhakikisha kila mtu anavutia watu wake kwamba sisi
zile teaser zile. Teaser, nani anatoa teaser kali?
Kwa msimu uliopita bila kuwanyima credit, Yanga walifanya vizuri.
Yanga. Yeah.
Yeah.
Yanga walikuja na ubunifu.
Yaani Yanga
Idara yao ilikuwa vizuri sana.
Walikuja na ubunifu bora sana.
waliwafundisha kitu kizuri.
Ngoja tuangalie msimu huu tuone kipi ambacho kitakachokuendea. Lakini msimu uliopita Yanga walifanya vizuri.
Na tumeshaanza kuona.
Ila msimu wa mwaka juzi Simba
Yeah, Simba walifanya
Sasa
walikuwa bora.
vizuri.
Yanga sasa alikuwa anajitafuta msimu wa mwaka juzi.
Yeah. Kwa Yanga walivyoingia kuna vitu vingi walivibadilisha.
Hawakuwa stable hivi.
Hawa wabunifu hapa na pale, lakini pia wakaangalia namna gani ambavyo wanaweza wakawa na kamera nzuri, umeelewa? Lakini kwa msimu huu tuangalie, lakini teaser ambayo wameitoa jana Simba tuone saa 7 mchana pia kwamba itakuwa vipi.
Tuone.
Nchi itasimama.
Yeah, yep, yep.
Nchi itasimama.
Sababu sio kama control yale.
Kabisa na kabisa na kwa hayo mengi ambayo yanaendelea
Kama Brazil.
Yeah.
ya kusajiliwa ya Yanga, lakini Simba wanavyoendelea kutizwa. Yanga tushamuona tayari.
Yeah.
Simba na kwenyewe pia tutamuona hivi punde.
Hivi zile fukwe zile sio za Copacabana zile.
Sasa hapo ndo tutakapojua.
Mbona kama Brazil.
Lakini kwa kifupi bwana, sisi watu watatu tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza ambayo tumekuandalia leo hii.
Tunatishana unajua.
Okay. Gia yetu ya kwanza kabisa ambayo tunaipull leo hii tukiwa tuko sambamba kabisa, tumeshikwa mkono pembeni yetu, mbele yetu, nyuma yetu na katikati yetu, tuko na Playmaster, tuko na PMBet ambapo anaendelea kukufungulia njia, kukuonyesha ni kwa namna gani wewe unaweza kuacha zile taabu za kuendelea kupigwa na jua, zile taabu za kukutana na vumbi la barabarani kwa kugawia magari ya kutosha sana kupitia promotion yake ya Royal Win. Royal Win imeanza tena baada ya kutamatika kwa mwezi wa 6, na hapo hapo tukaunganisha, tunaanza tena mpaka mwezi wa 11. Kwa sasa hivi tunavyozungumza, jumla ya magari 14 yamesalia na kusubiria wewe. Tayari tumeshalitoa gari moja ambalo ni Nissan Dualis, limeenda kwa mshindi wetu wa kwanza kabisa wa promotion hii mpya ambayo imeanza tena. Lakini simu pia ziko kwa idadi yake ya 150. Tukumbuke promotion iliyopita simu zilikuwa 100, sasa hivi zimeongezeka zimekuwa 150.
Yeah. Na 50 ya.
Kwa hiyo sasa hapo katika hizi 150, hebu imagine itoke ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 50, ya 90, ya 100 mpaka 150 ukose. Haiwezekani. Lakini kwenye magari hayo 14 ambayo yamesalia sasa hivi, just imagine wewe ukiwa ni mmoja wao watu ambao unaondoka na gari lako.
Iwe Nissan Dualis, iwe Toyota IST. Just imagine kwa shilingi 500 yako tu ambayo utatumia wewe kuiweka kwenye mchezo wowote wa kasino, ile spin yako moja tu, ukianzia kuweka tiketi yako kwa shilingi 500, basi na kuingiza wewe kwenye draw ya kushindania haya magari 14 ambayo yamesalia pamoja na simu kwa idadi yake jumla zikiwa ni 150. Usisahau, kadri unavyocheza mara nyingi zaidi ndivyo ambavyo unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuondoka na zawadi yako. PMBet website ni moja tu, www.pmbet.co.tz.
TZ.
Yes, hiyo ndo sehemu pekee. Mko fresh?
Tuko fresh.
Tuko vizuri.
Kasino muitumie vizuri jamani. Kasino mnatakiwa muitumie vizuri.
Tuitumie vizuri.
Tunasubiri kwanza kibunda kijae, alafu kile kibunda unachukua kama theluthi ya kibunda chote unakiweka kasino.
Ah.
Ukosi milioni 25.
Nipe mkono.
Kosi milioni 25.
Milioni 25.
Papo 50 yote umeiweka kule. Pap. Yaani wewe uspin kuanzia 50, yani kuanzia 50 kwa sababu pale ukishaweka 10,000 yako tui inakupa bonus ya spin 50 mpaka 1000. Yaani 50 mpaka 1000 usipige tukio hapo kati.
Hapo.
Kaoge maji ya baharini.
Kwa kweli.
Kwenye hiyo milioni 25 ambayo utakaoipata Ayubu, katika yule mtu unambetia yeye anakula ngapi pale?
Kwa sababu mimi nisiwe mnafiki. Mimi nisiwe mnafiki.
Yeah.
Nikipata hiyo milioni 25 ndugu, mimi na Justa unakufa.
Ala.
Yaani ule udada tunauvua.
Unajua
Nisiwe mnafiki.
umenikumbusha kuna jamaa mmoja hivi aliulizwa hivi, wewe ukipata milioni 2 hapa una malengo gani ambayo utaifanyia? Sema aisee bwana, mimi bwana, kitu cha kwanza kabisa ni kunywa pombe. Yaani malengo sawa ninayo, lakini nikipata hiyo 200, hiyo milioni 2 kwanza, ni pombe kwanza.
Ni umwagilie moyo bwana. Sasa hili swali tungemuuliza ndugu yetu Alex, yeye akipata milioni 25 sasa hivi itakuwaje? Moja kati ya watu wanaotaabika humu ndani ni Alex. Anachukua sana sheria mikononi.
Anayembetia sasa atafanyaje? Na hapo sasa anapata ngapi?
Alex anafahamika anayembetia ni nani?
Atakula bei gani? Anaweza akaususa mzigo wote.
Alex inabidi kijana wangu niende nikakaa naye pembeni tuongee vizuri kwamba yani atampatia ndugu yetu kiasi gani, kwa sababu Alex kila siku analalamika, sio kwenye status, sio ukikaa naye, yani sio tukiwa tunapiga story bwana, mimi mbia tafuta hela kijana wangu, kila kitu kinawezekana.
Anakuambia liwalo na liwe. Haya bwana, lakini tuanze basi kuangalia ambayo sisi ametufanya kwanza tuketi hapa leo hii. Kikubwa ambacho mimi kimenifanya kwanza niwaitishe hichi kikao leo hii ni hili suala ambalo linaendelea kuhusiana na Fabrice Ngoma.
Yeah.
Fabrice Ngoma amekuwa na drama nyingi sana tangu aanze kutajwa. Na hizi drama za Fabrice zimeanzia tangu ambapo amenunuliwa tiketi. Kamatiwa tiketi, bwana njoo Tanzania tufanye mazungumzo. Aliyemkatia tiketi ni bwana Engineer Hersi Said. Upande wao kwa ujumla wakaona bwana tuna haja ya kufanya mazungumzo na Ngoma. Lakini alipofika airport kapokelewa na watu wengine. Wakahamia upande wa pili. Fabrice Ngoma akapotea. Simu hapatikani, simu hazipokelewi, kindege kimewashwa kipo hewani. Hapatikani, hajulikani alipo. Tafuta tafuta sana mahotelini, haonekani Fabrice Ngoma. Alipofungiwa haijulikani. Kama yuko Dar es Salaam, kama yuko kule kunaitwaje kule Bunju, kama yuko Masaki.
Kwa Bunju sio Dar es Salaam.
Bwana niache bwana.
Bunju mkoa mwingine.
Na sasa nitaka kuzungumza mikoa mingine, sasa nikakumbuka kumbe hapa Dar es Salaam wana sehemu tofauti tofauti.
Kubwa. Da kubwa.
Wilaya ya Kigamboni kule, Avic.
Hakuna hawezi kuonekana.
Hakuna hawezi kuonekana.
Kule hawezi kuonekana. Kwa sababu kule akionekana tumemwona huyu huku.
Yaani hapa
Basi Salamanda.
Kule hawezi kuonekana.
ndio maana nasema ni hapa sana sana maeneo ya Kariakoo, Bunju, Masaki hivi, maeneo hayo huko hapo.
Wewe unaweza ukashangaa tafuta tafuta yuko Chanika. Watu wamemficha Chanika.
Sasa ndo najiuliza Fabrice yuko wapi? Lakini mbali na hilo sasa, wakati tunaendelea kumtafuta Fabrice yuko wapi, Ahmed Ally akazungumza kwamba sisi bwana tumewazidi ujanja, tumewafanyia nini?
Umafia.
Umafia.
Timu kubwa.
Akasema wamewafanyia umafia, semaji la kafi hilo, akaongea hivyo.
Umafia.
Baada ya hapo sasa zikaja story jana usiku kwamba Fabrice Ngoma ni majeruhi na ndio sababu ya Yanga kufanyaje kuachana naye.
Kuachana naye.
Yaani 98% Ngoma ni majeruhi. Kwa hiyo hao wakaona huo mtego
Kwa kuna story ya kwanza ya kupoa, story ya pili majeruhi.
ya majeruhi. Umeona? Kwa hiyo hao wakaona sisi tujiweke pembeni.
Tuachane naye.
Wao wanaojikuta wajanja tuacheni waingie kwenye mtego wetu.
Umeona? Katajwa hapo ni majeruhi Fabrice Ngoma. Hatujakaa vizuri leo, tuna mkana lingine.
Stori ya tatu.
Stori ya tatu ya kwamba mkataba alio amevunja mkataba wake na klabu ambao alikuwa anachezea Al Hilal, lakini Al Hilal hawajakubaliana na hilo na wamepeleka malalamiko FIFA.
Kwenye hizo kesi tatu wewe unaenda na kesi ipi?
Aisee, mimi naomba niende na lililothibitishwa kwanza Ehe.
na klabu.
Hilo ndo niende nalo kwanza.
Kuna kitu kimoja ambacho najaribu kuweza kukitizama, si ndio? Kuna namna mnaweza mkawa mnamhitaji mchezaji ikatoka klabu nyingine nayo pia ikawa inamhitaji. Pale wao tunasema kwamba tunampandisha thamani yule mchezaji ambaye anahitaji zaidi kuweza kununuliwa. Mfano mzuri Declan Rice wakati anatakiwa na Arsenal, Man City nao alijitokeza, lakini target ilikuwa ni kwenda kumpandisha thamani yule mchezaji. Inawezekana wakala akawa anajua mchezaji wangu anaenda sehemu fulani, lakini akatengeneza mazungumzo na upande mwingine kwa ajili ya kwenda kumpandisha thamani yule mchezaji, kwa sababu ndio kipindi ambacho mawakala wengi waga wananufaika ni kumtoa mchezaji sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine.
Hii ndo sehemu pekee nyingine.
Kwa hiyo na hata ukiangalia hizi drama kwamba mchezaji kapolo airport, kwangu mimi sidhani kama zina ukweli kwa asilimia walau hata 50, kwa sababu pia tunaenda kwenye issue pia ya kumpandisha thamani nani mchezaji.
Mchezaji.
Lakini kitu kingine ni kwamba hichi kipindi cha usajili vilabu vyetu huwa vinatumia sana kuipa thamani mitandao yao ya kijamii. Yaani kwamba tukiamka asubuhi lazima tukae tujiulize Mtibwa wamefanya nini, Yanga wamefanya nini, Azam wamefanya nini, Simba wamefanya nini kupitia mitandao mingi ya kijamii. Na ndio maana unaona kama Yanga jana pia wamemtambulisha mchezaji usiku, ni kwamba kwa kuna ile kitu ambacho mashabiki lazima waende wakaitembelee page ya Yanga kwamba kipi kilichoendelea, ni yupi ambaye kafanyaje, ameenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda zaidi kwenda kutambulishwa. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kwa asilimia kubwa haya yote yanayoendelea ni namna ya kujaribu pia kuweza kuvivalue hivi vilabu vyetu na kuvipa thamani ambayo iliyopo kuwa kubwa zaidi. Lakini kwa statement ambayo imetoka leo, mi pia hii nitaichukua na nitaondoka nayo. Lakini kesi ya pili ya majeruhi, of course Fabrice Ngoma amekuwa ni mwanga wa majeruhi, na kitu ambacho hata jana pia kilichokuwa kinazungumzika ni kwamba of course Yanga walikuwa wanamhitaji huyo mchezaji, lakini kilichotokea ni kwamba inavyosemekana engineer alimpigia simu Ibenge kwa ajili ya kumuulizia maendeleo ya Fabrice Ngoma kwamba namna gani ambavyo wao wanaweza kumsajili na kuweza kumtumia, na alipewa ushauri ambao hata na wao nadhani Yanga walikaa chini wakaona kwamba huu ushauri una ukweli kwa asilimia kubwa, kwa sababu
Ambao ushauri waliopewa ni kumwacha.
ni kumwacha kutokana na mipango ambayo Yanga walikuwa nayo kwamba mnaweza mkamsajili mchezaji lakini mwisho wa siku asiwape kile ambacho kinaweza kufanyaje mkaa mnakitaka.
Okay. Asiwe na faida.
Lakini Ngoma akiwa kwenye ubora wake ni aina ya viungo bora sana, lakini majeruhi yamekuwa akimwandama kwa asilimia kubwa.
Kwa haraka haraka sana, kwa haraka haraka sana ukitaka kumsikiliza Juma Shabani anasema Simba wamekurupuka.
No, mimi sioni kama Simba wamekurupuka kwa sababu Simba ukiangalia kwenye idara yao ya midfield wanahitaji midfielder jamii ya Fabrice Ngoma. Kwenye idara yao ya midfield Simba kuna kitu ambacho kina miss, kwa sababu ukiangalia viungo wao tegemezi wa chini ambao ni Kanoute pamoja na Mzamiru, hawa wote yes wana energy ya kutosha, wana uwezo wa kukimbia, lakini wana lack creativity.
Mzami. Staili moja.
Na njia nzuri ya kumpata huyo mtu ambaye unamtaka kwenye kikosi chako ni kwenda kumuiba airport. Kama sio kukurupuka huko ni.
No, kwa sababu mchezaji mzuri kama yupo na kuna nafasi ya kuweza kumchukua hata kama kwa kumteka, just do it.
Anagombaniwa.
Kwa sababu no, huyu ni mchezaji ambaye alikuwa hajifichi.
Umemfuatilia lini? Yaani unajua hapa ndipo
Ni mchezaji ambaye watu wamemfuatilia kwa sababu hao Al Hilal Omdurman wamecheza na Yanga, wameona alichokuwa anakionyesha, lakini pia
Yeah.
Wamecheza pia na Namungo pia walikuja hapa kwa ajili ya kambi.
na Namungo of course. Kwa hiyo ukiangalia pia ushiriki wake katika timu ya taifa ya Kongo akiitwa, lakini pia kwenye klabu yake Al Ahly Omdurman kwenye mashindano labda ya shirikisho pamoja na klabu bingwa, ni mchezaji ambaye anajitanabaisha, ni mmoja kati ya viungo bora kabisa. Kwa hiyo huhitaji tena kumscout. Ingekuwa labda anacheza Afrika Kaskazini tungekuwa worried, Afrika Magharibi tungekuwa worried, kwa sababu Sudan ni hapa tu majirani na sisi, na shughuli nyingi za kimichezo huwa tunaingiliana, kwa hiyo tunapata kuwaona wachezaji wao. Leo hii Yanga wako obsessed na Makabi Lilepo, watu wamemuona Wamemuona kwa wakati wamecheza naye against, wameona kitu gani ambacho anaweka mezani. Kwa huyu ni mchezaji mzuri mzuri sana Fabrice Ngoma.
National team.
Sema tu issue yake ni majeruhi. Sasa unapokuwa na mchezaji kama huyu, kuna namna ambayo unaweza kumtengenezea mazingira ya yeye ili aweze kukupa kile unachokihitaji. Mfano, timu ya midfielders wengi, yeye atakuwa anacheza idadi fulani ya mechi. Yaani usimpe mzigo mzito akacheza all the way mechi zote. No, kuna zile mechi ambazo unasema hii inahitaji midfielder wa kiwango A, ndipo ambapo yeye anapoingia. Kuna zile game nyingine za wavunja kuni, Sadio Kanoute, Mzamiru wanamaliza. Kwa hiyo yani majeruhi mimi sioni kama ni kikwazo, kwa sababu hata Manchester United walikuwa na Owen Hargreaves. Alikuwa ni aina hii ya Fabrice Ngoma. Fundi, alikuwa mchezaji mzuri sana, ila majeruhi mara kwa mara. Fergie alichokuwa anakifanya ili aweze kupata ule ubora wa Owen Hargreaves, alikuwa anamchagulia mechi. Alikuwa amchezeshi mechi zote. Zile mechi tough unamkuta Owen Hargreaves yupo. Ila zile mechi za kawaida unamkuta Darren Fletcher, unawakuta wachezaji wengine wapo kwenye hiyo Jason Park. Lakini zile mechi ambazo unasema nahitaji mtu ambaye ana uwezo kukaa na mpira, mtu anaweza kuichezesha timu, mtu ambaye ana uwezo kutengeneza ile ubunifu, unamkuta Owen Hargreaves yupo. Kwa hata Simba anaweza kumtumia namna hiyo kwamba sio anapokuja basi idadi zote za mechi lazima atacheza. No, kwa sababu Simba hapo kwenye mashindano mengi. Kuna Super Cup, kuna ligi kuu ya Tanzania bara, kuna kombe la shirikisho Tanzania bara, wako klabu bingwa Afrika. Kwa hizi mechi zote zinahitaji midfielders, especially hizi za Super Cup, kwa sababu kule umeenda kukutana na wakubwa wenzenu. Kwa unahitaji midfielder ambaye anaweza kuofa kitu cha tofauti. So Simba hawajakurupuka.
Okay.
They need him. Wanamuhitaji sana kulingana na midfielders ambao wanapatikana kwenye timu yao, especially hao wanaocheza chini.
Okay, vipi sasa kwa hili sakata la Al Hilal kupeleka malalamiko kwa FIFA haiwezi kuaffect kwa namna yoyote klabu ya Simba kwenye tukio kama hili?
Kama Simba watakuwa wako front moja kwa moja, lazima iende ikawatafune kwa sababu tayari mmefanya mazungumzo na mchezaji ambaye akiwa ndani ya mkataba na wao wameweza kutabanaisha kwamba mchezaji ana mkataba wa miaka miwili.
Miwili.
At least kwamba mchezaji angekuwa mfano mkataba wake labda umebaki mwezi mmoja, si ndio? Alafu yuko kwenye mazungumzo na klabu yake hiyo hiyo na nyewe mkaenda kwa ajili zaidi ya kwenda kufanya mazungumzo, issue ingekuwa nyepesi sana kwa sababu mchezaji anatakiwa kufanya mazungumzo na upande mwingine akiwa amebakiza miezi 6, lakini mchezaji ukiangalia amebakiza miaka 2 ndani ya klabu yake ambao mpaka sasa hivi ambayo anaitumikia.
Miezi 6.
Lakini lazima kuwa kuna kesi nyingi ambazo pia zimehusishwa na hili sakata kwamba kwa sababu wachezaji watakiwa warudi waripoti kambini, na jana pia wamecheza mechi, nadhani pia wamepata matokeo mazuri, lakini mchezaji mpaka sasa hivi hajaweza kufanyaje, hajaweza zaidi kwenda kuripoti. Kwa hiyo kutakuwa kuna ban kwa upande wa mchezaji na klabu, lakini FIFA nao wakianza kuliingilia kati na wakabaini kwamba kulikuwa kuna sehemu mojawapo ilijaribu kumlaghai mchezaji, basi kuna possibility kubwa ya hiyo timu kwenda kukutana na adhabu kali. Lakini kingine ambacho nachokiona ni kwamba ifike hatua pia tuanze kuheshimu pia na mikataba, kwa sababu walichokitabanaisha Al Hilal ni kwamba mkataba na mchezaji wao haujavunjika, bali mchezaji alipeleka barua ya maombi ya kutaka kuvunja mkataba. Kwa hiyo hakuna maelewano kati ya pande zote mbili za klabu.
Okay.
Na unajua wachezaji wetu mara nyingi wamekuwa wakifanya ujanja mwingi sana. Umeona kwa mfano issue ya Fei. Fei wakati anapeleka barua, dhamira ni kwamba arudishe kile kiasi cha pesa, usajili ambao atakao usajiliwa yeye, ina maana pesa ambayo atakao hitaji yeye inakuwa ni ya kwake binafsi. Kwa ina maana sasa klabu inakuwa inufaiki. Kwenye ile issue ya biashara ambayo tumekuwa tukipigia kelele ya kuuza na kununua wachezaji, inakuwa tena haifanyiki kutokana na aina ya ujanja ujanja ambao unataka kufanyika kama huu.
Okay.
Kwa hiyo Al Hilal wanachokitarget ni kwamba kama itatokea kuna timu ambayo inamtaka Fabrice Ngoma, ni kwamba waende direct kwenye klabu, lakini sio kuzungumza na nani, na
Okay.
Mimi labda kuna kitu cha
mchezaji.
Ayubu, mimi nadhani kwa sasa hivi tumwachie pia mtazamaji na yeye atuambie ni kwa namna gani ambavyo anadhani hili suala la Fabrice Ngoma itakuwa linatakiwa liwe solved kwa urahisi ili Simba kama Simba isiwe affected, lakini ni kwa namna gani ambavyo Al Hilal na Ngoma na wenyewe wanaweza kumalizana kwa uzuri kabisa.
tofauti.
Lakini unamuona Fabrice Ngoma akitoboa kwenye kikosi cha Simba, alikuwa na uhitaji huo wa kuwepo ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikie maoni chini, lakini wakati huo pia tuangalie ambayo ameandikwa kwenye kurasa za magazeti. Mwanaspoti ameandika kumekucha, Simba yaingilia usajili Yanga. Simba Yaingilia usajili Yanga. Jezi namba 6 atumiwa mkataba, Mayele akesha na viongozi.
Kwamba nao wanahisi Mayele anaweza kuibiwa, ndio wanakesha naye.
Bwana we.
Hakuna kipindi kigumu kama hichi kipindi cha usajili.
Ay, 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 kipindi kigumu mno.
Kwa sababu kuna wachezaji ambao utakao waruhusu kuondoka na kuna baadhi ya wachezaji ambao
Hivi kwa nini kuwe kipindi kigumu? Mimi naona ni kipindi cha kawaida kwa sababu kama una uhakika mchezaji wako una mkataba naye muda mrefu, why uwe na pressure?
Sasa ndo mpaka wewe hajamaliza mkataba.
Uwe una pressure.
Unafika kwenye kipindi kama hiki unakuta kama mchezaji kama Mayele yuko open kwa ajili ya kuzungumza na vilabu vingine na wewe bado unahitaji
Oh, Mayele si
No.
huduma yake.
tumeambiwa ana mkataba mwaka mmoja na Yanga.
Mayele ana mkataba wa mwaka mmoja, na hata mwenyewe ukisikia mazungumzo yake anasema kwamba kama kuna timu itakuwa na mzigo ipeleke ofa kwenye klabu, sio kwake yeye, kwenye klabu. Unajua kwa sababu gani? Ana mkataba wa mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja.
Kama angekuwa na mkataba miezi 6 angesema kwamba kama kuna timu ambayo ina mzigo ije
Tuje tuzungumze.
Ije tuzungumze mezani.
mezani tufanyaje, tuzungumze. Kwa hiyo yeye Mayele anatarajia ofa kutoka kwenye upande wa klabu yake. Yaani ofa zikiingia ndo klabu ndo inatakiwa kumuita nani?
Kumuita Mayele.
Mayele. Bwana, kuna ofa 1 2 3 hizi hapa mezani.
Kama vile ambacho Yanga walichokuwa nakihitaji kutoka kwa Faisal. Kama kuna klabu inamhitaji basi leteni maombi alafu sisi zungumza na klabu.
Yeah. Isizungumze na mchezaji bali izungumze na klabu.
Okay, lakini njia mpya za Simba CAF zimeandikwa hapa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Lakini kwa nini mechi zote Tanga? Hii imeandikwa ndani ya ukurasa wa 12.
Hii ni ngao ya jamii.
Kwa nini mechi zote Tanga?
Sasa
Alafu imewekwa picha ya Wallace Karia.
tukiongea mzee wetu anaweza kusema vijana wananongwa.
Hapana, imewekwa picha ya Wallace Karia.
Lakini kwa kawaida haiingia akilini mchezo wa fainali uchezwe Tanga. Si ndio? Hizi ngao ya jamii ikacheze Tanga.
Tanga.
Kuna issue ya tuzo Tanga.
Tanga.
Zimefanyika Tanga.
Kuna kitu gani special Tanga? Hakuna mikoa mingine ambayo inaweza kuhodhi hayo matukio yote kwa ujumla.
Au Tanga ana timu ngapi ambazo zinashiriki ligi kuu? Kwa sababu kwa mfano hapa Dar es Salaam, si ndio?
Kwa
Tuna timu ngapi ambazo zinashiriki ligi kuu?
Timu 4.
Tuna timu 4, tuna KMC, tuna Azam, kuna Yanga, kuna
Azam, Simba, Yanga.
Simba.
Simba. Kwa hiyo ukiangalia kitovu cha mpira wa nchi kipo hapa Dar es Salaam, lakini hoja yake ilikuwa ni kwamba anapeleka hii michuano ikafanyike kule kwa sababu ya uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa bado upo kwenye makarabati, kwenye marekebisho.
Ni Dar es Salaam. Kwenye marekebisho.
Lakini akasema kwamba Tanga ni karibu. Sasa watu wakajiuliza, mtu anayetoka wilaya ya Kigamboni na Chamazi wapi mbali? Na anayetoka wilaya ya Kigamboni kwenda Tanga wapi mbali? Au mtu anayetoka Bunju na Chamazi, Bunju na Tanga wapi mbali?
Maybe tunaweza tukawa na exception. Tunaweza tukawa tuna exception. Chamazi haiwezi kuhodhi. Yanga wapo, Simba wapo humo ndani. Kwamba ile wingi wa mashabiki. Kwa sababu hizi ni big games unajua.
Yeah.
Kutana Singida hapo, Azam hapo, Yanga, Simba. Kwa hiyo ile tension ni kubwa sana kwenye hii michezo. Labda wangepeleka kwenye mikoa ambayo wana viwanja vikubwa zaidi ambavyo vinaweza kuingiza mashabiki wengi kwa mkupuo.
Mkokwani inaingiza watu mashabiki wangapi?
No, ndio maana mimi sijakubaliana na hilo kwa sababu hata miundombinu tu yenyewe Tanga haiwezi kuhodhi watu wengi. Kwa hiyo labda Mwanza, labda Arusha, labda Dodoma, kwa sababu sasa hivi nako kumebadilika, inawezekana ikawa ni mikoa ambayo labda ingeweza kuhodhi haya mashindano kwa muda huo.
Hata Mbeya inaweza ku
Hata Mbeya of course, hata Iringa, Samora ni moja kati ya viwanja vizuri sana ambavyo pia vinaweza kuingiza mashabiki wengi. Kwa kupeleka kila kitu Tanga, na mzee wangu huyu ndo awamu yake ya mwisho, kuna namna ambayo anataka kuinufaisha Tanga. Na tukiacha hapo tu, kile kituo kingine kinajengwa wapi?
Tanga.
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 Vituo vyote ni Tanga.
Kimoja kiko Kigamboni.
Kimoja Kigamboni.
Kiko Kigamboni
Sasa yani kuna namna ambayo mzee wetu anataka atakapo retire basi Tanga hiyo imenufaika moja kwa moja na Wallace Karia.
na Wallace Karia.
Na hiki ni kitu ambacho tunaita corruption, ni abusive of power. Unapokuwa madarakani utakiwi kutumia madaraka yako kuweza kunufaisha upande wako.
Kwa vitu ambavyo baada hata ya miaka 5 haviwezi vikawa vina impact.
Hapana.
Tuchukue tu mfano mdogo. Ikitokea Wallace Karia tayari keshamaliza muhula wake, si ndio? Muhula wa kwanza na muhula wake huu wa pili. Je, kuna project yote ambayo itakayofanyika Tanga kule? Kitu ambacho kiangalia hakitawezekana.
Sasa itakuwa ni mwendelezo tena huu.
Sidhani, kwa sababu kitovu chote cha mpira kipo hapa. Ina maana kama hapa tutakuwa na vituo bora, ina maana hii ndio itakuwa ni sehemu pekee ya kuzalisha wachezaji na kupeleka kama nje. Kama plani ndio itakuwa iko hivyo. Lakini Issue ya kufanya kwamba hii ngao ya jamii ichezeke na timu nne, ina maana mshindi wa pale anaenda kwenda kucheza fainali, ni kwamba wanahitaji zaidi kuipa thamani ngao ya jamii. Kama tunahitaji iwe hivyo na tunahofia kwamba uwanja wa Chamanzi mdogo, pandisheni tiketi za watu, si ndio? Kama kiingilio mzunguko ni 5,000, fanyeni 10,000.
Watu wa Simba na Yanga hawashindwi kwa lolote.
Umeelewa? Of course.
Hata ukisema 20,000 watu wataingia tu.
Yani hata ukisema 20,000 watu watakuwa ni wengi.
Umeelewa? Kwa sasa tupandishe thamani kwa kiasi hicho, kwa sababu hii michuano unapoipeleka kule, kwa sababu kuna watu wengi ambao wako mikoani watahitaji kuja kuishuhudia fainali.
Yeah.
Just imagine mtu anatoka labda Mwanza mpaka Tanga, hapo hapo anatakiwa atafute na hoteli na sehemu ya kulala. Kwa hiyo ni changamoto huko.
Yeah. Sawa, lakini gazeti la Mwanaspoti likaandika pia usajili wa Onana Man United ni balaa, limeandikwa hapo, taarifa imeandikwa hapo kwenye ukurasa wa kwanza wa Mwanaspoti. Gazeti la Champion lenyewe limeandika kambi ya Simba Uturuki balaa. Kambi ya Simba Uturuki balaa. Wakati wengine wanajiandaa kwenda Uturuki, wengine leo wamesafiri kwenda Malawi kwa ajili ya mchezo.
Uliona tweet ya Ahmed Ally?
Ahmed Ally anasemaje tena?
Anakwambia Waturuki wamefurahia kuiona Simba.
Alafu kuna kitu tena katizi. Anasema hata ningekuwa mimi mchezaji kwenda Uturuki na kwenda Malawi, mimi ningeenda zangu Uturuki.
Sasa hiyo sio issue, ndio issue ya ngoma hiyo. Kwamba ngoma kakaa kwenye ndege kafikiria, kuna Malawi kuna Uturuki.
Mimi ningeenda zangu Uturuki. Uturuki.
Hapana.
Ngoja niende zangu nikale kuku.
Sawa, lakini bosi aanika sababu nne nzito atupa dongo. Hiyo ni kuhusiana na kambi hiyo ya Uturuki. Nataka kusema Malawi bwana, wangenipiga. Lakini Rasta Mkamerun ndani ya nyumba atuma ujumbe. Huyu Rasta amekuwa amezungumza muda mrefu.
Sio nana.
Ndio yeye, nani mwingine tena? Sawa, lakini umafia Simba ya mshusha ngoma da. Imeandikwa hapa katika ukurasa wa kwanza gazeti la Champion. Lakini winga mpya Yanga atumiwa tiketi ya ndege. Winga mpya Yanga atumiwa tiketi ya ndege. Bosi wa Yanga anasema Simba watajuta kumwacha Mkude. Simba watajuta kumwacha Mkude. Huyo ni bosi wa Yanga ndio amezungumza hiyo kauli.
Unaweza ukashangaa bwana, unamwacha mkeo, kumbe wewe hukujua kumtunza mkeo.
Yeah, of course.
Alafu mwamba anaenda kumpendezesha tena, roho inaanza kusorokonya kwamba nini bro, si ulikuwa naye?
Anakuonyesha sasa. Umenikumbusha nyimbo moja ya Rayvanny inaitwa Ex Boyfriend. Yaani hiyo ndio ina historia yote hiyo ambayo umeizungumza.
Kwamba oh, Mkude kaisha, afu Mkude anaenda kule anaupiga mwingi na balaa kubwa.
Na timu zetu hizi.
Pap pap finali ngao ya hisani Simba Yanga, alafu Mkude anaanza
We.
Kongoma huku Mkude.
huko Onana. Naona litapigwa kila.
Kuna kitu kimoja ambacho hakitoondoka kwenye mpira wetu wa Tanzania, propaganda.
Propaganda.
Unajua kwa sababu gani?
Sio kwenye nadhani si mpira wa Tanzania tu.
Umeona baada ya Mkude kuachwa, si ndio? Kelele nyingi kwa mashabiki dhidi ya uongozi wao. Ikatokea kweli Simba wamepambana, wamefanikiwa, wamempata Fabrice Ngoma ambaye kwenye tetesi za Yanga naye alikuwemo, si ndio? Utawaaminisha vipi tena mashabiki wa Simba kwa Mkude? Ina maana shughuli inakuwa
Imeisha.
Imeishia hapo.
imeishia pale. Kwa hiyo huwa kuna vitu ambavyo vinatengenezwa kwa ajili ya kuficha makosa ambayo yale ambayo yamefanyaje,
Mapungufu ya
Ambayo yamefanywa tayari.
yamepita. Sasa hivi kila shabiki wa Simba ngoma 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 ngoma.
Ni ngoma.
Swala la Mkude tayari lishamalizika.
Kwa kweli limeshapotea hilo. Basi sawa, kwa wakati huu basi tumalize hivi kwenye gia yetu ya kwanza ambayo tukiwa tunaangalia zaidi taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea hapa nyumbani, tetesi za usajili ambazo zinaendelea kujiri hapa nyumbani. Lakini bila kusahau Azam na wenyewe wanaendelea kujiimarisha kwa kipindi hiki mpaka sasa hivi, kwa dirisha hili wameshaingiza wachezaji wanne,
Wa tano kitu kama hicho.
watano.
Na jana wamemtambulisha striker ambaye wanasema alikuwepo kama mwezi mmoja uliopita kwa ajili ya trial, washalizishwa naye na jana tayari wameshaenda kumpa mkataba.
Alassane kutoka Senegal.
Kwa hiyo nadhani Azam nao ana siku chache kuelekea Tunisia. Azam watakuwa Tunisia. Na jana pia kuna kambi, kikosi cha kwanza kimeenda kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kwenda kupata vipimo vya afya. Nadhani leo anaenda kumalizia kikosi cha pili kwa ajili ya kwenda kupata vipimo vya afya.
Okay.
Simba nao jana wamepima vipimo vya afya pia.
Okay. Yeah. Simba na yeye pia wamefanya vipimo.
Yeah.
Basi sawa, twende tukaangalie kwenye gia nambari 2 kule barani Ulaya kuna nini leo hii.
Basi sawa, yetu nambari 2 tunaipull leo tukiangalia yale ambayo yanaendelea kule barani Ulaya, lakini huku sasa leo hii tunakuja kitofauti kidogo. Hatuji na transfer kuhusiana na wachezaji. Hii ni transfer ambayo inamhusu moja kwa moja kocha wa mpira Carlo Ancelotti.
Don.
Don.
Don Carlo Ancelotti ambaye yeye bwana pale tu mkataba wake unatamatika hapa 2024, msimu mpya unapoanza, yeye moja kwa moja anatimkia zake Brazil kuwa kocha wa timu ya taifa.
CBF ambao ni shirikisho la soka la nchini Brazil wameona kwamba kuna haja ya kuweza kujaribu makocha wa Ulaya kuona kama wanaweza wakawapa mafanikio, kwa sababu so far mafanikio makubwa ambayo Brazil wameyapata kwenye ngazi za kombe la dunia ni 2002 kutoa ubingwa huo. Kuanzia hapo Brazil ni 16 bora, robo finali, 16 bora, robo finali. So wanamhitaji kocha ambaye ataenda kuwavusha kutoka pale kwenye ile hatua ya 16 robo kwenda nusu mpaka fainali kabisa kwenda kutoa kombe lenyewe. Kwa hiyo wameona kulikuwa na tetesi za Pep. Pep amebaki Man City na ameweka wazi atakuwa Man City kwa muda mrefu. Carlo Ancelotti kama imesha kuwa rasmi sasa, akimalizana na Madrid anaenda kuwa kocha wa Brazil. Tukiangalia makocha wengi ambao wamepita toka Big Phil Scolari achukue ubingwa 2002, makocha wote waliokuja wameshindwa, kina Dunga, kina Tete, wote wameshindwa kuendana na uhalisia na mahitaji ya kikosi cha Brazil. Kwa hiyo tuone Carlo Ancelotti anaweza kwenda kuibeba hii project ya Brazil, na ukiangalia kama anaweza akawa na hiyo faida, kwa sababu kuna Endrick huyu kijana wa Kibrazil ambaye anasubiriwa tu afikishe miaka 18 anajiunga na Madrid rasmi, wakati kuna Rodrigo, kuna Vinicius ambao tayari kwa namna moja au nyingine ameshafanya nao kazi katika kikosi cha Madrid. Kwa hiyo hawa wanaweza kawa ndio wachezaji wa msingi ambao wanaweza kwenda kuianzia sasa kutengeneza ile framework ya timu ya taifa ya Brazil. So tusubiri tuone kitu gani ambacho anaweza kwenda kufanya.
Yeah.
Na kama vile ukiangalia msimu ulioisha, si ndio? Kuelekea mechi ya Madrid na Manchester City, Ederson alitweet akawa anamwambia Vini kwamba watafanya juu chini kuwafunga Madrid ili Madrid watoke mapema, Ancelotti aende kwenye majukumu mapya ya timu ya taifa ya Brazil. Nadhani hata wachezaji wengi wa Kibrazil wanatamani kumuona Ancelotti akiwa kama bosi wao katika upande wa timu yao ya taifa. Lakini kikubwa zaidi tuweze kuangalia falsafa ya Carlo Ancelotti na timu ya taifa ya Brazil inaweza ikaendana au anaweza akawapa mafanikio. Ndo kitu ambacho watu wengi wanajaribu kuweza kukiona kama kinawezekana ikawa kina mwafaka mzuri.
Okay, sawa.
Na kwa kihistoria tu timu ambazo zote zimewahi kutoa kombe la dunia wamewahi kufanya hivyo wakiwa na kocha wazawa. Hakuna timu ambayo ilikuwa na kocha mgeni wakatoa kombe la dunia.
Alafu ndo wakafanya wakatoa kombe la dunia. Basi sawa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Onana Al Nassr yaweka hela kuibania Man United tena.
Nasri yao sasa nao. Ila naona dili la Onana kama linaelekea vizuri kwa sababu Man United wamepeleka ofa ya paundi milioni 45 na Man U, kwa sababu wamepeleka paundi milioni 45 kwa Onana, na hata yeye mwenyewe sasa hivi Onana ukimuuliza kwa umri wake unataka kwenda Uarabuni ama ubaki uwe kwenye kwa sababu Man United hawatakuwa wanyonge, watampa mkataba mzuri, mshahara mzuri.
Linaelekea vizuri na Man U au na Al Nassr?
Kwa hiyo je, ni kwenda kule ama uendelee kucheza kwenye ligi ya ushindani, uendelee kuwa kwenye spotlight?
Wewe sasa kama Onana unataka pesa, unataka brandi.
Kwa sababu nitaangalia vitu viwili. Nikienda kule ina maana naenda kuchukua tu ile pesa ya Waarabu. Ila nikibaki Ulaya nitachukua pesa ya timu lakini na endorsement nyingi. Kwa hiyo ile pesa ambayo ningeenda kuipata pop one time, kuna makampuni mengi ambayo wanaweza kuendorse. Kwa hiyo nitaipata ile hela nikiwa kwenye spotlight.
Waarabu wako vizuri kwenye kutengenezea
Hata
Niko kwenye
hizo
kule
spotlight.
endorsement.
Niko kwenye spotlight.
utaambiwa tu utakuwa balozi wa Saudia, unafanyaje?
Lakini haupo kwenye spotlight.
Of course, ndo
Haupo kwenye spotlight.
Hapo kwenye spotlight, lakini hela inaingia
maana nimekuulizaje.
Ndio maana kwa umri wa Onana bado kijana mdogo.
tena ya kutosha.
Yaani kutoka kwenda kule ameenda kujifungia. Lakini akibaki Ulaya kwenye moja kati ya timu kubwa kabisa duniani, Manchester United, brand yake itaweza kumuuza sana na hata inaweza ikampa tena heshima ya kuweza kurejea kwenye timu ya taifa ya Cameroon kwa sababu ametofautiana na kocha wake Song Rigobert. Kwa hiyo hii transfer kwenda Man United inaweza ikamrudisha timu ya taifa ya Cameroon.
Kuna kitu kimoja, Afrika na Brazil, si ndio? Ni sehemu ambazo wanatoka wachezaji ambao wametoka wachezaji ambao wametoka kwenye mazingira magumu sana ya kimaisha. Sawa.
So Brazil tu, ni Amerika Kusini kwa ujumla. Lakini tuliona mfano mzuri Oscar akiwa na umri wa miaka 18, baada ya kucheza Chelsea na kushinda Champions League alienda China, kila mmoja kitu ambacho hakukiamini kwa kipindi kile. Kwa hiyo kuna muda watu wanahitaji pesa kwa ajili ya kutengeneza maisha, lakini kuna wengine ambao wako tayari kwa ajili asipate pesa nyingi ambazo atakazo enda sehemu akaenda kuzipata, lakini akatafuta zaidi kwenda kupata nini? Kwenda kupata brand.
Kupata fedha.
Lakini kwa umri wake mimi nachoamini inawezekana United ikawa ni sehemu sahihi kwa ajili ya kutengeneza ya brand, lakini pia na kwenda
Okay. Kwa Onana. Okay. Wanasema kama timu yako unayoshabikia haihusishwi na mtu yoyote mwingine anaitwa Onana, basi wewe ujue unashabikia timu ambayo sio. Sawa. Gazeti la Mwanaspoti likaandika pia ubabe Big Six. Ubabe Big Six. Lakini wameandika mwaka 2008 ni mwaka ambao ni mara ya mwisho kwa Tottenham kubeba taji lake la mwisho na ilibeba kombe la FA. Kwa sasa inajipanga kubeba taji lingine kwa msimu ujao.
2008?
2008.
Hapana.
2008 walichukua kombe la ligi.
Kombe la ligi. Alafu 2000 na mara mwisho Spurs kuchukua kombe ilikuwa ni 2011. Walichukua FA Cup na top scorer pia nakumbuka alikuwa ni Jermain Defoe.
Okay.
Alifunga goli 11, lakini baada ya kufunga goli 11 akaondoka. Msimu uliofuata ndio ikabidi FA ikae.
Walifungwa fainali.
Walifungwa finali. Alikuwa top scorer, yes. Alikuwa top scorer. Kwa msimu uliofuata akaondoka. Kwa hiyo ilibidi wamuite kwa ajili ya kuja kuchukua tuzo yake ya top scorer.
Okay. No.
Nakumbuka kitu kama hicho.
Nakumbuka kama kumbukumbu zangu ziko vizuri.
Okay, sawa.
Mara ya mwisho Spurs kuchukua ubingwa mkubwa kabisa, kombe kubwa, ilikuwa ni msimu wa mwaka 1976.
Okay. Okay. Sawa, gazeti la Champion limeandika Newcastle wamwaga bilioni 168 kwa Tonali.
Msimu wetu
Newcastle wamwaga bilioni 168.
Huyo tayari.
Hii ikiwa ni pauni milioni 55.
Hiyo tayari.
Kwa hela ya Kitanzania ni bilioni.
Bilioni 168.
Huyo anaondoka.
Lakini Rice kupima afya Arsenal wiki hii, Rice kupima afya Arsenal wiki hii, Gerrard kumvuta Henderson Saudia. Kumekucha.
Yaani hiyo issue ya Declan Rice hiyo tayari, kwa sababu statement pia hata kwa West Ham imetoka kwamba tayari Mason Mount anatambulishwa leo, ndo Jumatano
Mason Mount. Ai, yeah.
Yeah.
anatambulishwa leo Man United.
Messi Suarez pia kukutana tena Miami.
Kwa
Messi na Suarez kukutana tena Miami. Hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Mimi ni follow Instagram kiandika I am just Julius, Ayubu Mgando,
Gando underscore JR.
Juma Shaban.
Juma underscore Shaban 95.
Okay, lakini PM pia tunapatikana Instagram, TikTok pamoja na Twitter ukiandika PMTVTZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu usisahau sasa hivi tuko Sabasaba pale, tunaendelea kufanya usajili, tunaendelea kukuunganisha wewe na Playmaster, tunaendelea kukuunganisha wewe ili uweze kuondoka na magari ya kutosha, uweze kuondoka na simu janja za mkononi kutoka kwenye Playmaster kwa kupitia promotion ya ukubwa kabisa ya Royal Win. Website ni www.pmbet.co.tz. Kama ni ngumu kuandika hiyo, kwenye description hapo chini tumekuwekea, ukiclick tu hiyo link na kupeleka moja kwa moja kwenye sehemu ya wewe kuweza kujisajili na PMBet. Sisi tutakutana tena hapa kesho. Chao.